رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Awwalu hadathin, tukio la mwanzo kabisa ambalo tunaliangazia leo hii ni tukio la kuteremshwa Qur'ani tukufu. Allah subhanahu jalla jalalu anasema tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Na katika aya nyingine Allah subhanahu jalla jalalu anasema tumeiteremsha Qur'ani fi lailatin mubaraka, katika usiku uliokuwa umebarikiwa. Na bila shaka Qur'ani imeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuonesha ya kwamba ni kwa namna gani ilivyokuwa ni utukufu wa Qur'ani na ni kwa namna gani ilivyokuwa utukufu wa mwezi huu. Al-Qur'anu hidayah, Qur'ani ni uongofu. Al-Qur'anu nurun, Qur'ani ni nuru. Yule ambaye anashikamana na Qur'ani bila shaka itakuwa yeye hana wa kumpotoa. Katika hadithi imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba alimwambia mmoja wa masahaba aliuliza kuhusu fitna, akasema itakujieni fitna ambayo itakuwa ni fitna kubwa sana kama usiku wa kiza. Akauliza yule sahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, je, baada ya fitna hiyo kutakuwa kuna kheri yoyote itakayokuja? Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, ipo kheri itakayokuja. Halafu akauliza, je, kuna fitna itakayokuja? Akasema naam, itakuwa fitna. Mpaka alipouliza kama mara mbili mara tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema baada ya hapo vitaenea vifo, kuuana na yu'tamanu al-kha'in, alafu yule mwenye khiana ndio atakuwa anaambiwa ni mwenye amana, wa yukhawanu al-amin, na yule ambaye ni mwenye amana ataambiwa ni khain. Watu watazungumza katika dini mambo ambayo hawana ujuzi nayo, na mfano haya aliyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yule sahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mal makhlasu minha ya Rasulullah, ni jambo gani linaweza kututoa katika fitna hiyo likatupeleka katika nuru? Akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, taraktu fikum shay'aini lan tadhillu ma in tamassaktum bihima, nimekuachieni vitu viwili hamtapotea kama mtashikamana navyo vitu hivyo viwili. Akasema kitabu Allah, ni kitabu cha Allah subhanahu jalla jalalu, wa sunnati, na sunna yangu mie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tunapokuwa tumeingia katika Ramadhani na tukikumbuka tukio hili la kuteremka kwa Qur'ani, tunakumbushwa pia kushikamana na Qur'ani tukufu, bila kusahau malipo makubwa ambayo yanapatikana kwa yule ambaye atakayeshikamana na Qur'ani. Man qaraa harfan fi kitabillah falahu hasana wal hasanatu bi ashri amthaliha, yule mwenye kusoma herufi moja katika Qur'ani basi anapata wema mmoja, na wema moja thawabu zake ni kama mara 10 ya ziada zinavyoongezwa. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema Bwana Mtume rehema na amani zimwendee akasema, la aqulu, sisemi alifun alif lam mim harfu, sisemi kwamba alif lam mim ni herufi, walakin, lakini tunasema alifun harfun na lamun harfun na mimun harfun. Yani alifu ni herufi, anapata anaandikiwa jema na jema moja mfano wa mema 10, na lamu ni herufi na anaandikiwa jema moja jema moja mfano wa mema 10 na mim, wa hakadha. Kwa maana mwenye kusoma bismillahir rahmanir rahim anakuwa amesoma mema 19. Allahu akbar! Ukubwa ulioje wa haya ambayo yameandaliwa muumini mwenye kusoma kitabu cha Allah subhana jalla jalalu. Na akasema Allah subhanahu jalla jalalu, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani inaongoza kwa yale yaliyokuwa yamekaa sawa. Kwa maana Muislamu anapotaka kukaliwa sawa na mambo yake ya kiuchumi, anapotaka kukaliwa sawa na mambo yake ya kisiasa, anapotaka kukaliwa sawa na mambo yake ya kijamii, anapotaka kukaliwa sawa na mambo yake tofauti tofauti, fa alaihi bilqur'ani, ni juu yake katika kusoma Qur'ani. Alqur'anu nurun, Qur'ani ni nuru. Alqur'anu hidayah, Qur'ani ni uongofu. Alqur'anu baraka, Qur'ani ni baraka. Alqur'anu himaya, Qur'ani ni himaya. Alqur'anu shifa, Qur'ani ni ponyo. Alqur'anu ilaji, Qur'ani ni dawa. Alqur'an kullu shay. Na imekuja katika athar ya wema waliopita wanasema soma Qur'ani kwa lile ulilonalo. Tukiwa katika mwezi wa Ramadhani mtukufu, nuhaniukum bihadha shahri alfadil wa nad'uukum wa nad'u anfusana ila qira'ati kitabillahi alazim.
Na tunakulinganieni na kuzilingania nafsi zetu kurudi katika kitabu cha Allah subhanahu jalla jalalu, qiraatan, kwa kusoma, wa tatbiqan, na kukifanyia kazi. Kutoka katika ukumbi wa Faidika na Mawaidha na kutoka studio ya Adhana FM Zanzibar, nuhayikum Abu Muslim.
أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها،